Timu ya Tabora United imemtambulisha Masoud Juma kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo akisaidiana na kocha mkuu Denis Govech, raia wa Ufaransa. Hapa ni TS Triz Sports. Subscribe kama ndo mara ya kwanza umekutana nasi, lakini usahau ku turn on notification, ukimwambia ndugu jamaa na marafiki naweza kucheck kupitia YouTube channel kupendwa ya Triz Sports, utakuwa umefanya vyema zaidi, kwa sababu hapa ndiko ambako atazipata zile zote kwa uhakika zaidi papa hapa. Naitwa Edk the Out, ukinicheki hivyo pita kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, kote natumia Edk the Out. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Sasa timu ya Tabora United imemtambulisha Masoud Juma kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo akisaidiana na kocha mkuu Denis Govech, raia wa Ufaransa. Akizungumza, mtendaji mkuu wa timu hiyo Thabit Kandoro amesema wamempa kocha huyo mkataba wa mwaka mmoja sawa na bosi wake Govech, na hiyo ni kutokana na kuvutiwa na utendaji wake kote alikopita. Mtendaji huyo amesema wameamua kulisuka upya benchi la ufundi kwa kuwa malengo yao ni kuiona Tabora United ikifanya vizuri kwenye ligi kuu na kufikia malengo ambayo wameyakusudia msimu huu. Amesema kuwa huu ndio msimu wa kwanza kushiriki ligi, lengo lao si ubingwa bali ni angalau kuwemo kwenye nafasi tano za juu, na kwa aina ya usajili waliofanya msimu huu anaamini hilo linawezekana. Tabora United imeajiri makocha wapya baada ya kuachana na Goran Kopnovic, raia wa Serbia, ambaye ndiye alikuwa kocha mkuu, lakini walishindwa kuendelea naye kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Timu hiyo ipo nafasi ya 13 kwenye msimu wa ligi ikiwa na alama 23 katika michezo 21 ambayo wamecheza hadi sasa, na imebakiwa na michezo 9 kabla ya msimu kumalizika. Unaya pia kuongeza katika story hii hapa? Piga story na mimi kupitia comment yako katika comment box ya Triz Sports, tutajuzana mengi zaidi. Naitwa Edk the Out, ukinicheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram na TikTok, kote natumia Edk the Out. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Tukutane tena baadaye. Bye bye.